Ndio maana hatujibiwi kwa sababu moja, imani nyie hamuna. Kitu cha kwanza katika dua, imani. Musa anapigwa na Firauni, watu wake wanamwambia Musa, si tushavumilia ujue bwana, sasa tumechoka maneno yako. Kama Mungu wa kweli, nenda kamwambie Mungu ampige Firauni, si tushachoka na si tunajipanga huko. Musa akapanda bichwa akaenda mlimani kamwita Mungu, Mungu akamwitikia, unasemaje mja wangu? Firauni anataka kunipiga mimi na wana wa Israeli. Kajita Mungu umemwachia, sasa hivi anatubomoa kweli kweli. Mungu muonyeshe. Akasikia sauti namwambia Musa, kimbia. Musa akazani Mungu anaongea na mtu mwingine. Akitazama huku hamna mtu, nikimbie. Akamwambia Mungu unasemaje? Nimekwambia kimbia. Musa anazidisha maneno, Mungu anamwambia Musa, Firauni atakuja kukukamata hapo hapo mbele yangu akuue na kutazama, nimekwambia kimbieni. Maneno yalimchosha Musa haya, maana kule ndo kwenye msaada anaambiwa akimbie. Kashuka chini, wana wa Israeli wanakuja, tukae wapi Musa? Anapigwa saa ngapi? Mashambulio yanatoka wapi? Malaika wangapi wanashuka? Musa asema, Mungu kasema tukimbie. Wanamuuliza, unasema? Mungu kasema tukimbie. Pale pale akagawanyika makundi mawili, kundi moja likamwambia huyu anamuogopa Firauni, Mungu wako sio Mungu huyo. Wengine wakasema si ndio huyo alofanya miujiza, twende. Wakati wanakimbia Firauni anakuja. Musa mbele, Firauni nyuma. Musa mbele, Firauni nyuma. Wanafika mahala wanakutana na bahari, njia hakuna, Firauni anasogea. Wale wale wakamgeuka Musa, akamwambia Musa, tulikuamini, lakini ina maana Mungu wako hajui direction ya Misri ilivyo, kwamba huku hakuna njia, anatuachia tunaenda tu, tushakwama sasa. Kwambia wewe Musa na Firauni kitu kimoja, mmepanga kuja kutua hapa, tuweni. Musa ndo anyanyua mikono, Mungu nafanyaje sasa, hali niliyokuwa nayo si unaiona? Akamwambia mja wangu mkononi umeshika nini? Akamwambia fimbo, piga bahari. Akachukua fimbo akapiga bahari, bahari ikapasuka. Akaambiwa pita. Mwisraeli anagoma, kiongozi anasema Musa, sisi hatupiti. Kwa nini? Hii njia moja, si tuko mataifa 12. Mwambie Mungu wako bahari aigawanye njia 12, kila taifa lipite na njia yake. Firauni anasogea, wao wanashindana. Mungu akaipasua njia 12, pita, kagoma tena. Hatuendi. Kwa nini? Katikati tunaona kuna wimbi, tutapotezana taifa baada ya taifa. Mwambie Mungu wako katikati ya wimbi aweke kioo tunachoonana baina taifa moja na taifa jingine. Mungu akawawekea kioo pale, wanapita. Benyamini upo upo, Yusufu upo upo, Musa upo, Lawi upo, ndo wanapita wanavuka. Kwa jeuri ile hawakuingia Kanani. Musa hakuingia Kanani kihistoria. Alitangatanga jangwani kwa muda miaka 40 mpaka Yoshua bin Nuni akachukua kundi kulipeleka Kanani. Yoshua siku kama ya leo wanapigana vita na Firauni, wanapigana vita siku ile na majeshi ya Firauni. Jua linazama, kesho inadondoka Sabato, marufuku kupigana Sabato. Yoshua bin Nuni alinyosha mkono akalizuia jua ndani ya masaa 6 mpaka vita vilipoisha, ndo akaliruhusu jua likazama, wakadondokea kwenye Sabato. Kwa nini Mungu amwambie Musa kimbia asiteremshe jeshi? Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, wanaofanya juhudi ndio Mungu anawapa njia. We una shida na gari, unakuja msikitini hapa kuswali, utoki mpaka swala ya Isha, astaghfirullah, Mungu nipe gari, astaghfirullah, Mungu nipe gari. Mungu atakupa? Waislamu, Mungu atakupa? Hujaoa, mwanamke hajaolewa, unasimama kiamulaili, Mungu nijalie mtoto wa kiume, utapata? Na kama kweli umeomba, hujaoa, huna mwanamke, asubuhi unaamka kuswali unasikia ufunguni ng'aa ng'aa, utamchukua? Umeomba mwenyewe na umchukue, utajua hilo jini Mungu atoi kwa staili hiyo. Uza karanga mwanamume wewe, uza vitunguu, uza kasata, uza mayai. Mwambie Mungu kwa biashara ya mayai nipe V8 ya milioni 800. Leo utauza tray moja, kesho la pili, baada ya mwezi umefungua fremu Karume nzima, muuza mayai wewe ndo unapata. Lakini imani ya kuuza mayai kununua gari unayo? Mimi niseme leo Sheikh Othmani ataomba dua ndani ya siku 7, mwenye shida ya V8 Mungu atakuwa kashampa V8 siku 7. Haya maneno katika nafsi yako anasemaje? Inawezekana? Haiwezekani? Sema katika nafsi yako kupata gari V8 leo mpaka Ijumaa inawezekana? Haiwezekani? Nafsi yako inakwambia haiwezekani. Inakuuliza kwa biashara gani? Yaani inakwambia afadhali angekuwa Bakhresa akiniambia atanipa gari atanipa, lakini Mungu.
Yaani imani yako inakubali Bakhresa anaweza kukupa, inashindwa kumwamini Mungu aliyempa Bakhresa. Imani imekufa hiyo, upate mpaka kiyama. Ndio maana mimi tablighi nawapenda sana, walishawahi kunitoa siku 40 hawa. Nawaambia nyumbani hamna kitu, wananiambia Allah yupo. Wanaume wale. Basi niko mkoani kila saa napiga simu, mke wangu kimeshuka kiroba cha unga cha ngano au cha mchele, niambia hamna kitu. Wewe unacheza na tablighi. Tablighi mmoja ana mkewe na watoto, yeye anamwambia mke wangu kesho nikimaliza kuswali asubuhi na kwenda Jaura siku 40. Mkewe akamwambia ukitoka na mimi natoka. Akamwambia wewe unakwenda wapi? Akamwambia siku 40 rudi na chochote zaidi ya inshallah. Mwanamume katoka, mwanamke katoka. Siku 40 anarudi anakutana na kufuli mlangoni. Anakwenda kwa majirani, mke wangu katoka lini? Anawaambiwa siku uliyotoka katoka. Swali, katoka na watoto? Wakamwambia hatujaona kutoka na mtoto hata mmoja. Ina maana aliwafungia ndani watoto siku 40 kumkomoa mumewe. Tablighi yule kwa imani aliyokuwa nayo anakwenda kufungua mlango mkubwa, anakwenda kufungua chumba cha watoto. Wallahi wa billahi wa tallahi, anakutana na watoto ndio kwanza wanaamka kutoka usingizini. Mungu aliwalaza siku 40 kumnusuru mja wake. Cha tatu, unaomba nini? Wengine hata tukisema tuombe dua, dua lako uliamini, unaanza Mungu nijalie haisi sita. Haisi. Diwani mwenyewe ana nitapata mie, unashuka. Basi Mungu kama yusi awezekane hata bodaboda 3 4, mwenyekiti wa serikali za mitaa ana nitapata mie, unashuka. Basi Mungu imeshindikana yote, nipe hata mikokoteni ya maji. Mungu anakupa ile ile uliokuwa na nia yao.